Kwa uhalali.
Wala wewe upaswi kuwa na wasiwasi ati. Si nilisema nitakamilisha ile na ninakamilisha wa mke wangu sasa. Wewe hapa ni kujiachia tu. Eh?
Kweli mume wangu, yaani nina furaha usiku wangu wa kwanza wa harusi yangu leo.
Kweli wafurahi.
Sana, yani nitautumia vizuri ipasavyo, yani utafurahi, utaenjoy, yani utawaza kwa nini sikumuoa mapema huyu binti. Unajua kuna vitu nilikuwa sikufanyii kwa sababu nilikuwa nategea mpaka unioe, unajua?
Basi mimi nikajua muda ule waondoka pale wakasirika, nikajua tena ishakuwa tafulani. Kumbe tu ilikuwa hasira za mara moja.
Ah,
Wachana naye tu, yule ni mjinga ati.
mume wangu, unafikiri maneno yale utaacha mtu kukasirika? Yaani kwa sababu tu mimi nakupenda nataka unioe. Nilikuwa nataka unioe.
Kweli. Ah, basi sawa, we hapa twajisosomola, twala hii fungate hii, nataka fungate twaitumia hii.
We Jeba. Jeba. Jeba.
Wasema nini tena weye?
Njoo huku. Naomba uje tuongee.
Mama vipi mbona?
Wacha kwanza.
Sitaki.
Wacha niende kamsikilize kwanza ataka nini. Akileta ujinga na mlamba makofi mie, aenda akalale kule. Sio wasiwasi.
Jamani, ni chatu au ni mdomo limesimama hapa?
Wacha nimsikilize, aone huyu. Mlamba makofi aenda lala.
Mbona uje chumbani kulala mpaka saizi? Na sio nani, sio tabia yako.
Wewe wajua mimi leo nafunga ndoa, nafaa kulala huku, niko kwenye fungate ati. Mpaka nimalize 7 ndo naja huko.
Sasa vifungo vyako mimi vinanihusu nini? Yaani wewe ufunge ndoa mimi nianze kuwa business, hiyo business yangu niache kazi nifanye kazi. Mimi vinanihusu nini ulivyovifunga?
Wewe wacha kujitoa fahamu juu, wacha ujinga wewe. Nilileta mpaka ustazi ya kueleza hapa mambo ya ndoa yalivyo. Na nishakueleza kwamba ndoa yafaa kupanga zamu, eh? Kwa hiyo sasa kabla hapa sijapanga zamu yafaa nimalize siku 7, yani namaliza fungate eti. Natulia huku ndo naanza panga zamu.
Ustazi ya nini? Ustazi ya nyoko. Mimi nichokitaka jamani uje ulale chumbani huko. Mimi nimekumisi nianze kuhangaika barabarani naombaomba wanaume wa watu.
Wewe sikia, kama unaona kulala peke yako uwezi, wamwamsha mama hapo aje kulala huko na wewe akusikilize hali yako.
Hivi unajisikia kwenye masikio yako? Mimi nikamwite mama aje kulala na mimi, mama yako ananilalaga. Uliwahi kusikia mimi naam nikamwite mama yako aje chumbani kwetu?
Sasa waanza matusi wewe, waanza matusi.
Sio matusi.
Sasa nasemaje? Siji kwako mpaka nimalize 7. Na lafungate kwa mwenzako ndo nianze panga zamu, na ushantibua. Nitapanga zamu na anza kupanga ya huko. Yaani nikimaliza 7 apanga siku 2 hizo za kulala huku zinakuwa 9, ukae ukijua hilo.
Chagua. Mnabebana huko na nguruwe yako hiyo poli, mnakuja kulala huku au mimi nibebe virago vyangu nije tulale huku?
Siji popote na lafungate namaliza ndo naja huko. Siji popote, nenda kalale huko.
Last chance tena again.
Nasema uende ulale huko, siji popote.
Huyo nguruwe unamleta huku au mimi nakuja huku?
Siji popote, uende ulale huko. Wewe waleta ujinga, mimi nakwambia nalala huko, siende lala huko.
Sogea huko. Jamani, hebu nione sisi sehemu ya kulala mimi.
Sasa una chumba chako lakini mbona hivyo?
Yaani akakuja kanajifanya nikafanya kazi, kumbe kama maraya tu. Naomba ulale huko.
Wewe achana naye, wewe si twalala, yeye aache ujinga huyo.
Je, kwa mume wangu tunalala wote kitanda kimoja?
Yeye atajua, yeye ataenda yeye, wewe acha silale.
Mume wangu, mimi siwezi kufanya kitu kingine kwa ajili ya huyu mwanamke. Lazima nikufanyie vile ambavyo napaswa kufanyia.
Njoo.
Naomba unipe.
Naomba nishuka.
Huyu mwanamke una matatizo gani wewe?
Nipe shuka ulizotunzwa kwenye harusi au walikupa vibakuli tu akina mama yako hawakukupa shuka. Ili shuka nikupe mimi. Naomba shuka. Naomba nishuka. Mimi siwezi kulala mbali na mume wangu.
Mimi mwanamke wako tutakosana. Jamaa tunakosana.
Wewe aleta ujinga huyu.
Tutakosana na huyu mwanamke wako.
Jamani tunaomba mashuka uliotunzwa.
Basi mimi naomba nikalale sebuleni.
Wewe waenda wapi na huku ndio nyumbani kwako? Mimi nasema huku wewe chumbani kwako, waenda lala wapi bwana? Achana naye huyu. Wewe ndio lala hapa huyu.
Jamani msipige kelele.
Huyu alala hapa hapa.
Naomba ulale huku mume wangu.
Alala hapa atachoka, ataenda kwake huyu. Achana naye. Nimwangalie yeye na kumbate yeye, amwache mama huko atakuja huku kutulia. Lala wewe. Wewe ninakwambia wewe lala, ataenda huyu atoka muda arudi kesho. Unajua ulale.
Wewe njoo huku.
Sasa sije ulale huku mwanzo. Sije ulale huku mwanzo.
Tulia huyu. Huyu aweza kukufunya huyu, wewe njoo lala, mimi nalala hapa.
Jamani, naomba usogee huku. Mtoto anataka joto lako.
Wewe nini lakini mbona hivyo wewe?
Jamani, na wewe una kiere.
Nampiga.
Wajua si zamu yako wewe.
Hapo nitakudunda nakupiga.
Uleta ujinga, wajua si zamu yako.
Afu asinipige.
Asikupige, wamfuata kwake wewe.
Jamani.
Wamfuata kwake.
Kwake ni wapi? Anajua uchungu wa hiki kiwanja.
Achana naye bwana.
Yes, ni spare tire.
Achana naye na unaongea naye wa nini sasa ugeukie huko ulale bwana.
Nataka nikumbatie mimi.
Wewe. Waleta ujinga unalala utaenda kulala huko.
Nakwambia wewe utaenda leba.
Wewe
Utaenda leba leo, utaenda leba.
Kwani ananipiga na wewe upo?
Unaenda leba, unaenda leba nakwambia wewe.
tulia huko. Wewe wataka mwenyewe. Tulia walala kama wataka walala huko utatoka nje.
Lakini kalishauti.
Basi tulia, kama walala lala huko.
Natulia.
Niache, si zamu yako leo. Waleta ujinga wewe. Umegombea na kupiga visigino.
Na mimi nataka joto lako. Mtoto anataka joto.
Tulia wewe.
Mtoto wa nyoko toka.
Hili ni gumba hili.
Utaniulia mwenzio ndo kwanza leo siku ya kwanza utamuua. Mbona hivyo huyu? Lakini yule mwanamke alikoje?
Nini lakini?
Hivi ulikuwa unaishi vipi huyu
Waleta ujinga wewe.
Wewe na shida yako.
mwanamke? Ulikuwa unaishi naye vipi huyu?
Wewe na nini?
Ndio maana na kuoa wewe kwa sababu huyo aleta jinga huyo.
Wewe.
Anipi raha huyo.
Uje huku nakwambia wewe mama ya nini kwa nini?
Kwani wewe mwanamke unataka nini? Unataka kufa wala kuzaa leo leo wewe?
Hii mimba yake
Tulia basi, tulia. Tulia, tulia. Tulia. Wataka kulala huko tulia.
Nikifinye.
Tulia basi.
Nama nikifinye.
Wataka kulala huko tulia. Au wataka kufunga?
Nataka joto lako. Sijalala huku mimi na godoro kwangu.
Yote walichukua kwa mgongoni, tulia huko. Mahaba ya dhati nanishukia. Wadai haya mambo alifanyia mageni wewe. Waenda kunkosha mie.
Jamani, fanyeni hivi tuoge. Jichanueni tuoge jamani.
wewe vipi?
Waenda wapi sasa?
Mnajivuta nini? Twendeni tukaoge jamani. Mpaka mnajivuta kama vile sijui mmeonana jana wakati mna miaka 4 mnazini kwa siku.
Wewe waenda wapi huko?
Tunaenda kuoga kwa sheria ya dini inasemaje? Unachomfanyia ndio unachonifanyia mimi. Kwa hiyo ukienda kuoga na huyu tunaenda kuoga wote.
We mwanamke wewe. Chunga. Wewe wakati wangu sasa hivi upo. Subiri na wewe muda wako ukifika na wewe utaenda kuoga naye. Sasa hivi naomba uniache upo.
Kwa hiyo hapo ulikuta wakati unazurura, kwa hiyo kwako wakati umeushika, si ndio?
Sikiliza wewe bwana, usitake nikakukalanga makofi mimi wewe.
Wewe usinikoromee. Wewe usinikoromee.
Bwana achana naye twende
Zamu yako
Hey,
Wewe
bado.
twende.
nisikilize jamani.
jamani, aya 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 aya.
Naipanga nataka nimalize huko.
Hili timbwili la nini asubuhi yote tena mlango wa bafuni? Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Si huyu spare tairi.
Siateli ndio nani?
Mimi sio spare tire usiniambie mimi sio spare tire.
Wewe ni spare.
Asiniite mimi spare tire.
Shazi.
Wewe.
Mimi ningekuwa spare tire
Nimekuja kutafuta amani hapa.
Huyu ndo spare
nisingenioa,
Wewe
tairi.
nisingenioa.
nisikilize, mimi nataka
Ningekuwa spare tire nisingenioa.
Hapana mama, siwezi kumsikiliza.
Spare tire yuko huko nje, sio hapa ndani.
Spare tairi ndio maana kuolewa mke wa pili.
Spare tire nisingetolewa. Kwenda huko wewe.
Ungekuwa kwanza unasema nimeolewa kwanza.
jamani!
Unamuumiza huyu.
Huyu anakaa na
Mimi na sio nisimpige huyu mwanamke wako, mimi nampiga namuumiza.
Usimpige, aleta ujinga huyu.
Wewe huyu mbona asikii
Wewe tulia, tulia wewe.
Ananipa kesi.
naye?
Mama
Huyu ananipa
Nisikilize na wewe nisikilize.
huyu ndiye mkorofi.
Jeba, haya yote unayataka wewe. Wewe ni limbukeni, ni mshamba, ni nini? Unashindwa kuweka mahaba ndani kwako, unakuja kuweka bafuni. Kwa bafu gani hasa ili ulete mahaba? Eh?
Sasa mama, mimi nalafungata zinaenda na mke wangu. Huyu aona wivu, haya mambo hajawahi fanya.
Mimi ndo namshangaa
Wivu gani?
Jamani
Ah jamani, mimi wananionea wivu jamani.
kinachofanya huyo. Siku zote si alikuwa anaishi naye hapa, kwa nini asiwe na nani?
Maisha yangu kama vile na watachi.
Nisikilize Jeba, unajua kabisa mwanamke wako uliomuoa bi mkubwa, dishi linayumba antena, ukiweka hivi haiendi, ukiweka hivi haiendi, bomu la kutupa. Unachukua mke wako mpendo na umrudishia ndani. Fanya mahaba yako chumbani huku ukija zuga bomu hili.
Hey, mama tumuogope nani?
Kwa hiyo huyu ni mpendwa gani?
Tumuogope nani? Sasa huyu wewe naomba unitulie.
Ana upendwa gani?
Wewe mwanamke wewe, nitakuja wewe utaenda kuzaa siku sio zako.
Wewe una upendwa gani?
Achana naye huyu, aona wivu, hajawahi niosha
Niachane naye vipi?
Wewe nisikilize
nongo.
Tuondoke bwana mama
nikwambie.
Jamani,
tukaoge, twende.
Hajawahi niosha nongo.
nanipigia kelele.
Sasa nini?
Hajawahi niosha nongo huyu.
Sasa Jeba mwanangu, Jeba mwanangu,
Unaona? Waona?
Hakuna atakayepita hapa, kaburanga na mbwa zenu.
utajua mwenyewe. Ukitaka kula na kitendo ushike mkono, nisikilize. Nyie kaonyesheni mahaba yenu ndani. Huyu mwacheni. Utakapomjengea bi mdogo nyumba nzuri yenye bafu zuri, basi kila kitu utafanya mwanangu. Lakini hapa itakuwa timbwili, mtajaza watu wanangu. Twendeni ndani, najua Shazi unanielewa vizuri
Hakuna atakayepita hapa.
Mama huyu mnamdekeza, tatizo mnamdekeza huyu. Mimi ningemnyoosha, nataka nimnyooshe huyu, wewe muache.
Wewe uninyosha
Na
Huyu dishi
umekuwa
kunyoosha wewe bado.
limeyumba, dishi
Nakwambia wewe,
Mkatafute bafu ishi.
nyingi.
naenda mjengea safe container huyu. Waona wivu wewe, hujawahi niosha Nongo hata siku moja, hata siku moja hujaniosha nongo wewe.
Nani akamnunua Kwenda.
Nakaa mimi hujui hata kunisugua, nenda wewe basi uoge huko.
Maneno ndio hayo.
Nasema hivi.
Sasa hebu mwache, achana naye, twendeni
Jinga.
Self container, kamnunulie na vikontainer vya babu.
wanangu.
Yaani nasemaje nyie mbwa? Yaani hapa ogi mtu.
Umeyataka.
Freshi, yaani freshi. Kamnunulie na container ya kuwekea chakula. Kaburangade, mbwa zenu. Hakuna mtu atakayepita hapa jamani. Choo nimekijenga kwa uchungu. Hii mnajua gharama za choo na bafu. Hakuna mtu atapita hapa. Nakaa hapa mpaka giza linaingia. Yaani nasema hivi, mnajua gharama ya kujenga nyumba na choo. Nilivyokuwa nanunua ile tenki la gharama mlikuwepo. Mbwa zenu nasema, hakuna mtu ataoga mpaka giza linaingia. Labda sio mimi muwaya ambaye nina elimu, nimesoma ziko hapa. Hapa mpaka giza liingie, stoki chooni. Kaburangade. Hapa hapa nimegomea hapa stoki. Yo. Hamna kuoga na ukuru tumlale nao. Mnakaa mnapandana kama mbuzi humo ndani, mje mtumie bafu langu. Mnajua gharama zake. Sitoki.
Hey, karibu.
Asante.
Utapotea, umekuja siku moja tu.
Yaani lakini nimepotea hata hivyo, kuna kona kona nyingi mpaka nimefika hapa.
Karibu, hata hivyo umejitahidi.
Asante.
Tunu. Tunu. Njoo na mkeka.
Nimekuja siku ya harusi tu, lakini yaani nimesahau umejengeka.
Na ugeni.
Eh. Haya, asante. Tangu amefika tunaonana tena leo.
Mama umekuja.
Karibu.
Umepajuaje?
Nimezunguka, nimeulizia baba, nimeulizia huko kote. Nimesimama hapa.
Sky, kamletea mgeni soda. Haya. Na karanga. Haya.
Ah, hapana, mimi soda tu. Soda tu. Haya.
Kwa hiyo ndio umetoka huko umemwita mama mkwe mwenzako. Kwa hiyo mpo hapa mnajiachia, si ndio? Nakuuliza we mama mchawi, kwa nini mfukuza mamangu kuleta huyu mama mkwe huyu aliyezaa kinguruwe kinako kinajihangaisha hangaisha hapa nyumbani? Yaani sikia niwaambie, anyway, mimi nimesoma ziko hapa, sina maelezo mengi. Lakini nachotaka mjue ni kitu kimoja. Kuanzia kule ulikotoa miguu yako wewe na nili na miguu yako hiyo na kama katambuka za zamani. Kote ni kwangu, ukikata kuja hivi, kote ni kwangu. Na hati ya nyumba niko nayo mimi jamani. Kwa hiyo muda wote naweza ikapaki gari nikaiuza ili sehemu na nyie nikawauza humo humo. Nikawauza kabisa. Hapa sio kwenu, sio mnaeka miguu yenu jamani, na miguu yenyewe mmechoka choka, miguu yenyewe yamepasuka pasuka kama safuka kispi za 200. Naomba mkimaliza hapa mtoke. Yaani unajisikiaje mtoto wako ameolewa mke wa pili? Yaani kama spare tire kimtu kama cha kuongeza, yaani kama nyongeza. Halafu unacheka cheka.
Mwenzangu kazi unayo.
Kazi nayo, kazi nayo.
Nimechelewa.
Ila mimi hata simwandaa fika.
Hii hapa mama.
Haya, asante. Sasa ongeza na glasi.
Nikachukua glasi.
Sasa wewe. Eh?
Jamani, mume wangu uchungu.
Eh?
Mtoto anatoka mume wangu.
Tuondoke bwana, achana naye.
Mtoto anatoka, yo mawe.
Huyu haumu mwenzako, basi twende kwanza tuwakupeleka hospitali alafu
Yo mawe, yo mawe. Yo mawe.
Ah bwana, mimi
tuaende.
Yo mawe nafa.
sitaki huyu mwanamke wako mwenye anaendekeza sana huyu.
Mtoto anatoka. Mtoto ametoa kichwa.
Waja nini tena?
Yo mawe, yo mawe nafa.
Eh? Eh? Wajisikia tayari?
Yo, uchungu najifungua jamani, tareni leo mume wangu.
Ah, twende hospitali sasa. Hebu nyanyuka twende hospitali. Eh, twende hospitali kama tayari. Twende.
Muongo huyo bwana, ona anapofanya hivyo, unamwona anachokifanya huyo mwanamke wako.
Si wewe waona
Huyo
Jamani, nilale hapa.
mwenzako huyo anajisikia uchungu tena wataka twende wapi?
anajisikia uchungu wapi? Wewe unamwona mtu muongo kabisa, wewe muone kama anaongopa hapo wewe.
Mawe, nakufa mume wangu jamani, mimba.
Aongopa nini? Si alia huyo aumia mwenzako jamani.
Twende bwana, mimi nakwambia twende, achana naye huyo.
Si aumia uchungu wasema muongo, eh?
Sasa msikilize huyo mwanamke wako.
Mume wangu weka kwa hapa juu jamani, weka kwa hapa juu mume wangu.
Sasa wewe waonuna tena sio vizuri, hebu twende. Nyanyuka twende bwana.
Mtoto anataka kwapa.
Hebu acha ujinga sasa, kama waumia twende hospitali.
Nataka harufu ya kwapa.
Salifu ya kwapa ndo ya kuponya.
Nataka harufu ya kwapa.
Hebu twende.
Mume wangu.
Ujinga basi wewe, utanywa kwapa na nini?
Mtoto anataka harufu ya kwapa.
Hebu unajua wanisumbua wewe, wataka kwenda hospitali ama waendi wewe?
Harufu ya kwapa.
Eh?
Mtoto anataka harufu ya kwapa. Mwanangu nataka nikulalie.
Waleta madeko eti.
Hapo nasikia afadhali.
Basi kama wasikia afadhali rudi ndani twende ndani basi. Haya. Wainuka.
Mume wangu nataka twende ndani.
Kwa hiyo hauna uchungu wewe? Eh?
Mume wangu utaanza ukiondoka. Twende ndani mume wangu, twende tukalale.
Ah, wewe wataka kulala wakati wajua mimi natoka. Kama wasikia vizuri wewe uende, si utatoka bwana.
Jamani, tukalale.
Udaiteka wewe. Hamna kulala, mimi natoka na mwenzio.
Yaani utalia sana. Yaani kwenye upande wa kulia ni mdogo, utalia mpaka utajitafuta jamani. Yaani unalia mpaka na kuonea huruma. Yaani kilichoko hapa sija nikwambie. Mimi Jeba ananipenda. Yaani mimi kukohoa kidogo tu tayari ameisha kuja kwangu. Eh? Yaani wewe hapa ambacho naona kipo tofauti kwako na Jeba. Yaani ninachokiona nikikitafuta hapa ni kimoja tu. Yaani alikuwa anakugongea kwako. Kipindi anakuja huko kwako, alikuwa anakugonga tu kwa nani, kwa wizi wizi, ni mwesherika mnajificha ficha. Lakini sasa hivi ni anakugonga lakini kwa mashaka, yaani nisione mtu anayenipenda sana. Sasa una tofauti gani? Ni mchepuko tu. Yaani umekuja humu ndani unakaa kama mwizi, kila mtu anakuona ni spare tairi. Yaani una chochote kwenye hii nyumba, kila anayekuona anakuona kama mwizi. Yaani hakuna ulichobadilisha zaidi ya ndoa.
Unafikiri nitakuviza na usiniache.
Mawe, mume wangu, ya mawe, ya ya nachua.
Nimekwambia.
Yaani wa ya mawe mume wangu.
Nakwambia na nataka
Ya ita, mume wangu. Ya mawe, ya
tuite mwana mwana.
mume wangu ya ita mawe, tika kibana ya mawe.
Nakwambia wewe. Unafanya wewe. Unajifanya jeje, unajua?
Mawe, ya ita, ya mawe nachua. Ya mawe, ya ita.
Nakuumiza utanitia
Wewe wafanya nini wewe?
Mawe mume wangu. Ya mawe mume wangu.
Wafanya nini wewe?
Mume wangu.
Nimekwambia niachie mke wangu sasa.
Watatia kesi.
Ya mawe,
Niachie.
Wampiga mwenzako wamuone na alio kwa nini?
Nampiga wewe muone
Eh?
jamani, mtoto ametoa kichwa mume wangu.
anachokuja kuniambia mimi anachokuja kuniambia.
Waone sasa.
Huyu
Mtoto ametoa kichwa.
Wewe wamuone mwenzako na alio.
Ya mawe, ya mawe, mawe.
Wewe usilete matatizo mie.
mimi nampiga namuumiza mwanamke wako.
Wampiga nini sasa mwenzako wamuone na alio wewe?
Ya mawe, ya mtoto ametoa kichwa.
Eh? Wanataka kuleta shida waone sasa. Eh?
Ya mtoto ametoa kichwa mawe.
Waone sasa wamletea shida mwenzako
Ya mawe, mtoto
Na
wasababisha.
ametoa kichwa.
alafu